Ni kocha mwenye kaliba za kina Fadlu Davids, ni kocha mwenye kaliba za kina Sead Ramovic. Ya, ni kocha mwenye kaliba za kina Romain Folz kwa in terms of age, lakini sio kwenye kucheza. Aina ya kucheza iko tofauti kabisa. Kwenye aina ya kucheza wanalandana zaidi na Fadlu Davids pamoja na Sead Ramovic. Soka lao linakuwa la kuendana zaidi. Ni muumini wa mpira wa kasi, lakini pia ni muumini wa kuposesi sana mpira kwa sababu hata nani mfumo wake pendwa anapenda sana kutumia mfumo wa 4 2 3 1, anapenda sana kutumia mfumo huo. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ni kocha ambaye Simba wanajaribu kuweza kufuatilia namna gani wanaweza wakampata ili waweze kuwasaidia katika kuelekea msimu ujao, lakini pia kumalizia hiki kipengele kilichobaki kwa sasa katika ligi kuu, lakini pia kimataifa. Tunafahamu kwamba mpaka sasa wameshapoteza michezo miwili ya kimataifa, wana pointi 0 na pia wanahitaji kuweza kushinda michezo iliyosalia ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Yes, comment ça va, Comoe Stars, mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Mambo ni mengi kweli kweli. Nermin Basic, kocha mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwa namna gani atawasaidia? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako, ili uweze kusilelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa anapewa nguvu kubwa mno bwana na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri bro?
Ah, mimi niko vizuri, Mungu ni mwema.
Uzima upo na hulalamiki. Anaitwa Nermin Basic, lakini sio basic mathematics.
Basic. Yeah, ni basic.
Huyu anaitwa Basic.
Yeah.
Bwana, hiki chuma hiki kinanukia nukia pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Na ndio ana nafasi kubwa ya kutambulishwa muda wowote kutokea sasa. Watu wanataka wamfahamu kupitia zile small small details, taarifa ndogo ndogo katika taarifa moja ya ujumla. Ni nani, profaili yake iko vipi, ataisaidia vipi Simba? Je, ni muumini wa soka gani? Hivyo ndivyo ambavyo watu wanataka kufahamu vizuri kuhusiana na kocha huyu ambaye anatajwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, of course, ni kocha ambaye ni raia wa Bosnia mwenye umri wa miaka 42 pekee. Kwa sababu mwaka 1983 alikuwa amezaliwa kocha huyu. Ni kocha kijana kabisa ambaye ukiangalia ni kocha mwenye kaliba za kina Fadlu Davids, ni kocha mwenye kaliba za kina Sead Ramovic. Ya, ni kocha mwenye kaliba za kina Romain Folz kwa in terms of age, lakini sio kwenye kucheza. Aina ya kucheza iko tofauti kabisa. Kwenye aina ya kucheza wanalandana zaidi na Fadlu Davids pamoja na Sead Ramovic. Soka lao linakuwa la kuendana zaidi. Ni muumini wa mpira wa kasi, lakini pia ni muumini wa kuposesi sana mpira kwa sababu hata nani mfumo wake pendwa anapenda sana kutumia mfumo wa 4 2 3 1, anapenda sana kutumia mfumo huo. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ni kocha ambaye Simba wanajaribu kuweza kufuatilia namna gani wanaweza wakampata ili waweze kuwasaidia katika kuelekea msimu ujao, lakini pia kumalizia hiki kipengele kilichobaki kwa sasa katika ligi kuu, lakini pia kimataifa. Tunafahamu kwamba mpaka sasa wameshapoteza michezo miwili ya kimataifa, wana pointi 0 na pia wanahitaji kuweza kushinda michezo iliyosalia ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tunatambua kwamba katika mchezo ya ligi kuu ya NBC Premier League wameshacheza, wameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo minne na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa namna moja au Ni watu ambao wanahitaji kocha ambaye anaweza akawasaidia kuwavusha katika hatua ngumu ambazo kwa sasa Simba Sports Club wanaweza kuzipitia.
Ama nyingine, ndio.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, huyu Nermin ni kocha ambaye raia wa Bosnia mwenye umri wa miaka 43, lakini pia Ni kocha ambaye anafundisha timu ya TS Galaxy ya kule nchini Afrika ya Kusini. Kama unavyofahamu, alikuwa amejiunga katika timu hii mwezi wa 11 mwaka 2024 baada ya Sead Ramovic kuondoka katika kikosi hicho na kujiunga na Young African. Tunatambua kwamba Sead Ramovic mzee wa gusa achia twende kwao. Alipokuwa Young African, basi ile nafasi ilikuja kuwa covered na huyu Namin Basic. Kwa staili kama hiyo inakwenda kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ni kocha ambaye Simba wanahitaji kuweza kupata huduma yake, na mara kadhaa wameonekana viongozi katika viunga vya Afrika ya Kusini kuweza kutafuta namna ya kuweza kumnasa kocha huyu ili aweze kuingia katika viunga vya Simba Sports Club, na hata unapoona kwa sasa wapo katika hali ya kuweza kuhakikisha kuwa namna gani anaweza akaingia katika viunga vya Simba Sports Club ili aweze kuchukua nafasi ya Fadlu Davids ambaye aliweza kuondoka ndani ya Simba Sports Club na mpaka hivi sasa hawajaweza kurecover nafasi yake. Iliingia kwa Dimitar Pantev, lakini ilionekana kuwa sio sehemu sahihi ya kuweza kurecover nafasi hiyo. Kwa sasa wanahangaika namna bora ya kuweza kumpata kocha ambaye atakwenda kukava katika nafasi hiyo, Bwana Cisco.
E bana, kwa hiyo kwa mujibu wa vyanzo vyako unaweza kusema kwamba shughuli imekwisha na huyu anaweza kuja kuinoa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri iko hivyo.
Kama kila kitu kitakwenda sawa katika mazungumzo ya sasa, basi inawezekana huyu akawa ndio kocha ambaye anakwenda kuirithi nafasi ambayo imeachwa wazi na Fadlu Davids. Lakini pia kama mambo yatakuwa yameenda sawa kwenye makubaliano, kwa sababu mpaka sasa pande zote mbili wapo katika majadiliano, katika mazungumzo ya kuona namna gani wanaweza wakali close deal hili, na kama makubaliano ya pande zote mbili yatakuwa yamekwenda sanjari, basi itakuwa ni vyema zaidi kuweza kukamilisha. Na hata hivyo, nilipokuwa nimejaribu kuweza kuongea na vyanzo vyangu vinavyopatikana kule Afrika ya Kusini, nimejaribu kuwashawishi waweze kunitafutia kocha na kuweza kuzungumza naye, na kadri walivyokuwa wanazungumza naye kuhusiana na dili kuja Simba Sports Club, kocha huyu alikataa kulizungumzia dili hilo kwa kusema kwamba wacha mambo yaendelee, kama itakuwa kama ilivyo basi itawezekana nikaenda Tanzania, lakini kama mambo yatakuwa tofauti, si vyema kuanza kulizungumzia dili hili. Ni kweli ni Simba wananihitaji, lakini pia tupo katika mazungumzo, kwa hiyo siko tayari kuweza kulizungumzia dili hili. Ndivyo ambavyo aliweza kusema na vyanzo viweza kurudisha majibu ya namna hiyo, Bwana Cisco.
Sawa bana, bado tunaendelea kusalia pale mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana pale Msimbazi kocha huyo ndio ambaye anatajwa kwa maana ya Basic kutua pale kuinoa klabu ya Simba ambayo siku si nyingi bwana imetoka kuachana naye Pantev, kocha Pira Tatu, lakini pia imetoka kuwa na vuguvugu la kumwacha makuto muacha mwalimu wake Sele. Wengi hupenda kumuita hivyo, lakini jina kamili anaitwa Suleiman Matola. Naye pia ziko taarifa za kusema mabosi wa Simba bwana huenda wakaachana naye, lakini ziko taarifa ambazo zinaeleza wanashindwa kuachana naye kiolelaolela. Wanataka kumtengenezea heshima, hivyo wamemuomba bwana Sele aandike barua ya kuomba kupumzika yeye mwenyewe ili kulinda heshima yake na si kutupiwa virago vyake, jambo ambalo litakuwa si sahihi, huku bwana Sele akisema ni bora tu wamtupie virago ili wanachama na mashabiki na wapenda soka ulimwengu wote wajue kwamba kocha Sele ametupiwa vilago mbali na kuyafanya mema makubwa, kuipeleka Simba huku na kule, akiwa kama kocha msaidizi kwenye nyakati tofauti tofauti, haitoshi. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli, na ndio maana leo Basic anapewa nafasi kubwa. Sasa wakati tunaendelea hapa, pia nakwambia unahitaji kiwanja kizuri, unahitaji gari nzuri, pikipiki nzuri. Ukiwa unataka vyote hivyo, basi piga simu nambari 0675 34 76 34, 0675 34 76 34. Piga simu nambari hiyo ili uweze kupatiwa eneo lako zuri. Kwa wale wanaotaka maeneo Dar es Salaam yaliyoko mjini wanayapata kwa gharama nzuri ukipiga simu namba hiyo. Unataka gari, pikipiki pia used, mpya, basi wapigie, watakufanyia wepesi kupata jambo lako. Steven Mapunda, Kwa kumalizia tu shida ya Simba ni kweli unaiona kwa kocha Ama kuna shida nyingine?
Ndio.
Maana isijekuwa analetwa kocha kumbe tatizo sio kocha, mgonjwa anaumwa kichwa, dokta anapasua goti.
Jibu lako liko very complex kwa maana ya kwamba lina majibu zaidi ya moja. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutoa jibu kwa swali kwa jibu, lazima liwe jibu la maelezo kidogo. Lakini in short tunaweza tukasema kwamba ndani ya Simba kuna maeneo mengi sana ya kuweza kuyatibu. Miongoni mwa maeneo ya kuweza kuyatibu ni benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lazima liweze kutibiwa eneo hili ili kuweza kupata utaalamu ambao unaweza ukaifanya Simba kuivusha kutoka pale ilipo kuelekea maeneo mengine. Kwa hiyo tunafahamu kwamba toka aondoke Fadlu mpaka hivi sasa kuna uhaba katika eneo la benchi la ufundi. Walimleta Dimitar Pantev ambaye alikuwa kama meneja wa timu, lakini wao walikuwa wanamtem kama kocha, lakini sasa hivi ameondoka, amebaki Suleiman Matola, na Suleiman Matola huyo huyo pia ukija kuangalia unakuja kuona kwamba kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea, watu imani yao imekuwa ndogo kwa upande wa Suleiman Matola, lakini pia kama unavyofahamu kwa sisi wa Tanzania kuweza kuamini kocha mzawa pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaamini katika makocha wageni wanaweza wakaleta kitu ambacho kinaweza kikaisaidia zaidi. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanahitaji confidence, na eneo ambalo wanahitaji confidence ni eneo ambalo wanahitaji kupata kocha ambaye mwenye viwango vikubwa, lakini pia mwenye kuendana na falsafa ya Simba Sports Club. Tukimwangalia Basic ni kocha ambaye falsafa ya Simba iko sawasawa na jinsi yeye anavyocheza, lakini pia ni kocha ambaye anaamini katika fitness ya wachezaji. Ni kocha ambaye anapenda sana mikimbio ya hali ya juu, anapenda sana migongano, lakini pia ni kocha ambaye kasi yake uwanjani huwa inakuwa haipoi. Kwa hiyo mimi naamini kwa Simba kama wanaweza kufanikisha dili hili, basi kwao litakuwa ni dili bora kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa tunaiona tatizo linaloisumbua Simba imekuwa fitness yao iko down sana. Ni timu ambayo inaruhusu, ukifuatilia mechi zake zote, dakika ya 70, dakika ya 68 imekuwa ni dakika hatari zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Kama wametangulia, basi maeneo hayo wanaweza wakaruhusu goli. Kama hawajapata bao, basi maeneo hayo wanaweza wakaruhusu goli na kuweza kupoteza mchezo au kupata ushindi katika mazingira magumu kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini ujio wa kocha huyu kama dili litakuwa limeenda sawa sawa, wanasema under ceteris paribus, basi itakuwa ni bomba kweli kweli akiingia ndani ya Simba Sports Club.
Sawa bana, mimi ni kushukuru sana Steven Mapunda na tuombe kawe heri kwa klabu ya Simba ili rejeshe upinzani, kwa sababu Yanga siku hizi wanatamba, wanasema Simba si mpinzani wao tena wala si mshindani wao tena, atafutiwe mshindani mwingine na wao wameshajichagulia, wanasema wakiitazama Singida Black Stars lakini kwa tazama Yanga unaona nao wana unafiki ndani yake. Singida na kuwaje mshindani wa Yanga?
Haya bwana.
Singida anakuwaje mshindani wa Yanga? Bwana, jina langu naitwa Cisco. Mapunda Steven amemaliza kazi yake hapa na mimi sina la ziada, nikwambie tu ya kwamba endelea kuiamini kampuni yako nzuri kweli kweli ya mabati, kwa maana ya Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Msimu huu wa Christmas na mwaka mpya, ofa ziko nyingi kweli kweli, na nikuulize swali moja tu, ukinijibu vizuri nitakupatia zawadi kubwa mno, hasa ya mabati bure 20. Swali langu ni kwamba kati ya Christmas na mwaka mpya kipi kinaanza kwa mwaka? Wale watakaojibu vizuri kwa maana ya wa kwanza kupatia watapata mabati 20 20. Swali langu narejea tena, kati ya Christmas na mwaka mpya kipi kinaanza? Yaani sherehe ipi inatangulia kwa mwaka? Jina langu naitwa Cisco, kwa heri.